Habari zenu, ninaitwa Rosie, karibuni Pedals and Roses Stories. Siku ya leo nimeona bora nimshukuru Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwamba huwa namshukuru kila siku. Hakuna muda ambao nimesahau kumshukuru Mwenyezi Mungu katika maisha yangu. Lakini leo naona nimshukuru kipekee kabisa. Kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yangu, kwa uhai na kwa uzima ambao amenijalia. Ee Mungu, ninakushukuru kwa zawadi ya maisha. Hata kama nina changamoto za afya, lakini bado ninakushukuru. Ninazidi kukushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa msaada wa madaktari ambao wananiangalia vizuri, wauguzi pamoja na wataalamu wote wa afya na wafamasia. Ninakushukuru pia kwa dawa ambazo ninazitumia. Kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu umeweza kuzibariki dawa hizi na zimeweza kufanya kazi mwilini vizuri. Ninazidi kukushukuru Mwenyezi Mungu. Sina cha kukupa, sina cha kukulipa, bali na kunyooshea mikono na ninasema sifa na utukufu ni kwako wewe Mungu muumba wangu, muweza wa yote, muweza wa kila kitu. Ninakushukuru kwa nguvu na afya ambayo unaendelea kunipa. Changamoto zote za afya mi kwangu zote nimeziweka pembeni. Ninakushukuru kwa tiba na dawa ninazozitumia. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia familia, marafiki, ndugu, jamaa na wote wanaonizunguka, wale wote wenye mapenzi mema ambao wameendelea kunisaidia, kunishika mkono na kusimama na mimi. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu. Mungu, ninazidi kukushukuru kwa kunijalia matumaini katika maisha yangu au katika safari hii ya kuishi na VVU. Asante sana Mwenyezi Mungu, ninakushukuru. Ninakushukuru katika kila jambo. Ninakushukuru kwa yote. Ninakushukuru kwa mazuri, ninakushukuru pia kwa changamoto. Kwa sababu maisha bila changamoto hakuna maisha ya aina hiyo. Hata ambaye hana changamoto za afya, basi anaweza kuwa ana changamoto za aina nyingine. Kwa sababu changamoto hazifanani, changamoto zinatofautiana. Kwa hiyo hata wewe mwenzangu ulioko hapo, unayenisikiliza na utakayesikiliza video hii, changamoto yoyote ile ulionayo, ninachoweza kukuambia ni kwamba usikate tamaa. Mtumainie Mungu, simama na Mungu, sali katika imani yako, lia na Mungu. Mungu hatokuacha. Mungu hatokutupa. Mungu atasimama na wewe. Changamoto yoyote ile unayoipitia, sio lazima iwe ya afya. Changamoto za kimaisha, pengine za kifedha, biashara, yoyote ile, ndoa, vyovyote vile, hata marafiki. Simama na Mungu. Usikate tamaa. Usijione kama wewe ni mkosaji. Usijione kama wewe uko peke yako. Hapana. Wewe haujawa wa kwanza. Wewe hauko peke yako. Wapo wengine pia wenye changamoto kama ya kwako. Tena pengine wakikusimulia, unaweza ukasema kwamba changamoto yako wewe ina nafuu. Pengine changamoto zao ndo ngumu zaidi, yani unashindwa hata kwamba wanazimudu vipi. Lakini Mungu muumba wetu, muweza wa kila kitu, yeye anajua. Nachoweza ni kusema ni kwamba simama na Mungu katika imani yako yoyote ile. Simama na Mungu, kwa sababu sote tuko hapo, imani zetu zinatofautiana, lakini sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, tumetoka kwa Mwenyezi Mungu. Pumzi na uhai vyote ni vya Mwenyezi Mungu, na bahati nzuri Mungu muumba wetu, uhai, pumzi amevitoa bure, hatuvinunui, hatuvilipii. Sasa mimi ni nani nisirudi kwake nikamwambia, Mungu asante? Kama ninaamka asubuhi na kuna kuchwa jioni, mimi ni nani nisiseme asante Mungu kwa kila kitu? Asante Mungu kwa uhai, asante Mungu kwa afya, asante Mungu kwa dawa ninazokunywa zinafanya kazi vizuri mwilini. Asante Mungu kwa kunipa familia, asante kwa kunipa marafiki, asante kwa kunipa watu wanaonizunguka karibu ili waweze endelee kunisaidia, wale ambao wamesimama na mimi tangu mwanzo na mpaka sasa wanaendelea kusimama na mimi. Hata kama mtu amekunyanyapaa, muombee, mwambie tu asante. Haelewi, akielewa hawezi kukunyanyapaa. Tusimame na Mungu. Asante sana Mungu kwa maisha yangu, kwa uhai, kwa uzima. Asante kwa kunijalia familia, marafiki, wataalamu wa afya wote na wote wanaonizunguka, wote ambao wamesimama na mimi, wale wote ambao wamenipa moyo. Asanteni sana. Asante Mungu, ninakushukuru. Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.